Weka pembeni mitutu, weka pembeni gwanda, sahau kuhusu gwaride na heka heka za mizinga katika jukumu la ulinzi wa amani na mipaka ya nchi. Huu ni upande wa pili wa majeshi ya Tanzania.
2008 2008 ilipotimu 28.
Nakuhitaji, ah, mama ye, mama, oh yeah, oh yeah.
Pamoja na majukumu yote mazito ya majeshi ya Tanzania, sanaa ni moja kati ya eneo ambalo wanalimudu kwa kiasi kikubwa na limezalisha vikundi na wasanii wengi, hususan kwenye muziki wa bendi na ngoma za asili. Mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Jenerali Jacob John Mkunda anakutanisha vikosi mbalimbali vya jeshi katika shindano la sanaa na utamaduni litakalokutanisha kamandi mbalimbali za majeshi zaidi ya vikundi 15. Timu ya wanahabari kutoka vyombo mbalimbali nchini imefanya ziara katika kambi 4 za jeshi zitakazoshiriki katika shindano hilo, ikiwa ni mwendelezo wa kuyafikia makundi yote ya washiriki. Kambi hizo ni pamoja na shule ya muziki ya kijeshi iliyopo ndani ya kambi ya Lugalo yaliyopo makao makuu ya bendi ya Mwenge Jazz, Mbweni JKT ambapo inapatikana bendi ya Mbweni Jazz, kamandi ya anga pamoja na JKT Mgulani kwenye makao makuu ya bendi ya Kimbunga Jazz. Mimi ni Hamisi Mguta. Kwa dakika chache hizi ni tambo za washiriki hao katika shindano hilo linalotarajiwa kufanyika kuanzia Agosti 19 hadi 30 Msasani Beach Club jijini Dar es Salaam.
Kamandi ya jeshi la anga, kamandi yetu, jeshi letu la wananchi ni mzazi wetu, jeshi letu la wananchi ni mzazi wetu, ndani yake ndiko kulikozaliwa Air Force Command.
Tuko tayari hata saa 8 za usiku. Si hatuna usingizi. Tunachelewa, yani tunachelewa. Tukakiwashe pale, zipigwe sebene za heshima, nyimbo tamu, fupi, watoto wapya. Yani hapa sisi kwanza si hakuna wazee, mimi ndo mzee hapa yani. Hakuna wazee hapo. Sio watu hivi, yani mimi ndo mzee hapa. Kwa hiyo tunakwenda kufanya vitu vyenye heshima. Vitu vyenye heshima ambavyo tumekuwa kitukimbia kimbia muda mrefu, ikitokea matamasha sisi hawatupigie na tuacha. Safari hii wamekuja wenyewe. Kwa hiyo tunakwenda kumaliza nao uwanjani jukwani pale mapema tu. Mapema tu.
Mama nalia hospitalini, watoto wangu nao hawapo shule, kisa wewe, kisa wewe. Pesa, pesa, nani kagundua kitu pesa, nani ameleta pesa, pesa, nani kagundua kitu pesa, nani ameleta ni yeye huyo aliyeleta uovu dunia, mpaka twaishi kutoaminiana.
Kwa majina naitwa Rachel Chusi. Sisi kama Mbweni Jazz, wazee wa Jodari, tumejiandaa vizuri na mashindano yaliyoko mbele yetu. Tunafahamu ushindani ni mkubwa kwa sababu bendi ziko 10.
Naitwa Private Jackson Waitala almaarufu kama Jawa Mukulu kutoka Mbweni JKT Jazz Band, wazee wa Jodari. Katika mashindano haya tumejipanga vizuri na tunawahakikishia tu watazamaji muwe tayari kupokea mambo mazuri kutoka kwetu wazee wa Jodari.
Kuachishwa kazi kwangu kumesababisha tuachane mama, nifanyeje? Mama yako katoroka bila ya kumpa talaka mama, ee Mungu.
Tukakosa nini?
Naitwa Shukuru Majaliwa au wengi wapenzi wa muziki wananiita Tanzania. Ni kati ya mwanamuziki wa siku nyingi. Nimeimba mabendi mengi na sasa niko Mwenge Jazz, ni staff sergeant wa jeshi. Sisi tumejiandaa zaidi ya kujiandaa. Na hii bendi yetu ni bendi kubwa katika bendi za jeshi. Ni bendi mama, ndio imezaa hizi bendi zingine. Kwa hiyo sisi tunataka kidogo tukatoe discipline.
Yaani nawaambia hivi, washindani wajiandae vya kutosha. Na hata wakijiandaa, yani hata wajiandae vipi, kwa sababu sisi toka asubuhi saa 12 yani mazoezi ya kutosha, na nina imani kabisa ushindi wa kutosha. Hatuna changamoto yoyote, kuanzia vifaa, kuanzia afya zetu kama unavyotuona, yani ni show show, ni kazi kazi. Yes. Ni kazi kazi. Kwa sababu sisi hatukuja kushindana, sisi tumekuja kuchukua ushindi, kwa sababu hakuna kikundi hata kimoja ambacho kitakachoweza kutushinda sisi.
Wazazi wetu Kimbunga Stereo kama zamani, watoto wa Sambila, kipindi kilopita wazazi wetu, kipindi kilopita wazazi kilikuwa kigumu.
Naitwa Staff Sergeant Mohamed Mtupa, kiongozi wa bendi mama JKT Kimbunga Stereo, chini ya mkuu wetu wa kikosi Luteni Kanali Sambila. Nasema tumejipanga hapa, ndo kila kitu. Ukianza michezo kila kitu ushindi ni JKT, na vikundi vyote hapa ndo vimeanzishwa JKT Kimbunga Stereo na bendi zote. Kwa sisi ndo wakongwe. Nasema hivi, tulia kidogo, tumejipanga vya kutosha.
Sisi kama Mgulani JKT tumejiandaa vyema, na JKT ndo inayoongoza kushinda katika mashindano yote. Tuna uhakika tutawapiga vya kutosha.